Francis Miyeyusho Chichi Mawe, fundi wa ngumi, mtoto wa Kinondoni. Tunataka tupate tathmini yake mara baada ya Dulla Mbabe kupoteza pambano la leo. Chichi Mawe, pambano umeliona Dulla Mbabe akipoteza kwa mara ya pili mfululizo. Pengine unafikiri shida ni nini?
Bwana, kusema ukweli bwana, kwamba mimi hapa naona kama mazoezi ya kwake yamekuwa muda mchache, lakini kwa napenda sana kuwashauri mabondia wenzangu wa Tanzania. Hii ni professional. Natakiwa muda wote wakati wote mtu anakuwa unafanya kazi yako, kama ni ngumi, fanya mazoezi uwe fiti, kwa sababu pambano ya ngumi ya professional maana yake kwamba muda wote wakati wote unapewa mechi. Kwa hiyo inachohitajika kwamba mazoezi makali sana, maboksa mjilinde sana, kwa sababu sasa hivi fight zinakuja ghafla ghafla. Kwa hiyo inatakiwa ni time uwe fiti.
Maanake Dulla kilichompoteza ni kutokuwa na mazoezi ya kutosha.
Mimi naamini atakuwa hana mazoezi ya kutosha, kwa sababu Dulla unamjua mimi sio Dulla yule alikuwa anacheza leo. Ya, kusema kweli mimi Dulla namjua mtu wa kuchangamka na kuchangamka na kupiga ngumi nyingi, lakini mwisho wa siku Dulla ameonekana kama amepooza kidogo, lakini naamini kabisa kwamba akifanya mazoezi akirudiana naye yule jamaa anampiga vizuri tu.
Kwa kumalizia, ushauri wako ni nini kwa Dulla?
Ushauri wangu mimi kwa Dulla, mazoezi sana sasa hivi, kwa sababu asiwape watu gepu. Dulla ni bondia mkali sana, namkubali sana kwa Tanzania na sisi tuko tunamtegemea bondia huyu ambaye ndio anakuja juu. Lakini sasa hivi inaamini kwamba kuna vitu fulani kidogo kidogo ambavyo havifanyi. Naamini kabisa kwamba akivifanya atafika mbali. Mimi naomba mabondia wa Tanzania tufanye sana mazoezi.
Ushauri kwa mabondia wote wa Tanzania, sio kwa Dulla tu, kwamba bwana, ukisikia unacheza na bondia wa nje au bondia wote, una mechi, kama una muda wa kutosha, kwambia watu bwana, mimi mbona mechi siwezi kucheza kwa sababu muda wangu ni mchache. Sio ucheze labda kwa sababu labda una shida ya hela, unajua. Kwa hiyo tufanye mazoezi jamani, hii nchi yetu ya Tanzania, kwamba tukipigwa tena kama tutakuwa tunakaa tunakuwa tumeleta down, tunakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wenzetu wa Tanzania wenzangu, mabondia wenzangu, kwamba tufanye mazoezi kwa juhudi ili mradi tuipeperushe nchi yetu iendelee kupaa juu. Kama unaona kabisa mechi inakuwa nje ya uwezo wako, kwamba muda ni mchache, bora usicheze kuliko kuchukua hela ndogo afu inakutia doa katika siku nyingi, na nchi yako inaingia kwenye doa. Kwa hiyo ni hicho tu.
Ibra, pengine kwa kumalizia, unafikiri ni tamaa ya fedha ama ni mazoezi madogo ndio ambayo yanatufelisha sisi mabondia ya Kitanzania?
Hapana, sio tamaa. Wapo wengine ambao sometimes wanaweza kuwa wanapata mechi kwenda nje kwa tamaa ya fedha, kwamba kuja nini nikapigana nipate hela. Umeona? Lakini mabondia wengi wanapigana wanataka kufika mbali. Sio kwamba wanataka kupigana tu achezewe hela, hapana. Kila mtu ana malengo yake kwamba nataka nipigane niwe bingwa wa dunia, niwe bingwa nambari 1 katika dunia. Yaani kila mtu ana ndoto zake. Sasa zile ndoto ukitaka zikamilike, inabidi tuzifanyie mazoezi na kuzitekelezea jinsi inavyoenda itakuwa. Kwa hiyo nasema kwamba sio tamaa ya fedha. Wapo baadhi wenye tamaa na wapo baadhi ambao wanacheza ngumi katika kutoka moyoni kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani.
Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.